Katika chuo cha mafunzo ya ualimu cha Thogoto zilijawa na tabasamu hii leo baada ya mwenyekiti wa kampuni ya Royal Media Daktari SK Macharia kujitolea kuwalipia karo ya shule ili kuendeleza masomo yao. Katika mahafali ya 68 ya chuo hicho, wanafunzi 500 walifuzu, kama anavyotuarifu Kadzo Gunga.
Kwa shangwe za aina yake na nyimbo za kitamaduni, mgeni mheshimiwa katika hafla ya kuwatuza waliohitimu mafunzo ya walimu katika chuo cha mafunzo cha Thogoto, Daktari SK Macharia. Hapa alianza kwa kupanda mti wa kumbukumbu kisha kuelekea katika ukumbi ambako sherehe yenyewe ilikuwa imeandaliwa, watumbuizaji wakionyesha vipawa vyao
Naam, bila shaka aliye na macho haambiwi tazama. Aidha.
Aliye na meno haambiwi guguna mfupa.
kumvunja mbavu mgeni wao wa heshima, labda kwa furaha waliompa. Daktari SK Macharia aliwatuza wanafunzi 50 kati ya wanafunzi hawa zawadi ya shilingi 20,000 kila mmoja kama karo ya shule kuendeleza masomo yao, akitoa hundi ya shilingi milioni 1.
From the one who has paid the least, some have paid all. So I took the list from the top and made a contribution of 20,000 shillings for 50 students. That is 1 million shillings to pay school fees, starting from the list. And the list is here. And the check.
Hafla ya 68 ya kuwatuza wanafunzi waliofanya vyema hapa kutoka moyoni mwake, kwani Daktari SK Macharia pia ni mwalimu aliyehitimu. Katika hotuba yake akisimulia jinsi hali haikuwa hali enzi hizo kabla ya hata jina lake kutambulika punde tu alipomaliza masomo ya shule ya msingi.
My father sold everything that he had, and the maximum he could get was only 1,200 shillings. So I was left. You can assume. And I could not believe myself that I have struggled so much to get to class 8. Remember, we were going to college after what used to be called intermediate school, which is class 8 now. And somebody came to the village, Ndakaini village, and told me that there is an Indian who is taking people to Ulaya. By the way, we didn't know America or UK or Europe or what. Anybody who flew out went to Ulaya.
Chuo hicho ni miongoni mwa vyuo 26 nchini vinavyotoa mafunzo ya ualimu. Katika hafla hii wanafunzi 345 walikuwa wakituzwa, huku wa kike wakiwa 204 na wale wa kiume wakiwa 121.
Our guest of honor, sir, I wanted you to note that the female population around here is 73%. So we would like the boy child to also come forward. We need both the lady and gentlemen mentors. We need both mother and father figures out there.
Na baada ya awamu hiyo ya kumaliza mafunzo yao katika kipindi cha miaka 2, wanafunzi hao sasa wapo tayari kujimwaya katika ulingo wa kufunza kama walimu katika shule tofauti za msingi nchini. Makori Ongechi, runinga ya Citizen, katika chuo cha mafunzo cha walimu cha Thogoto, kaunti ya Kiambu.